Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma ameweza kuposti hapa video. Hii video bwana, Ostaz Juma na Musoma akizungumza kuhusiana na sakata la Zaylissa na Haji Manara. Na Ostaz Juma na Musoma yeye yuko upande wa Zaylissa. Anadai kwamba hasa amezungumzia kuhusiana na ile issue ya Haji Manara kusema kwamba Zaylissa ana moyo mbaya. Anamnyanyasa mpaka yani alikuwa anamnyanyasa mtoto Haji Manara kwa kumnyima chakula. Unaona bwana, kitu ambacho Zaylissa alikataa akasema hapana, sio kweli, watu ambao wananifahamu mimi sina moyo wa hivyo kumtesa mtu mtoto mdogo ni mnyime chakula kweli. Akadai yule mtoto mimi nilikuwa nafanya naye mpaka challenge, tunacheka tukifurahi. Kweli mtu ambaye anamnyima chakula anaweza akafanya naye challenge wakacheka na kufurahi muda wote? Sasa Zaylissa akasema ni maneno ambayo jamaa ameamua kuyatunga ili kuficha maovu yake. Lakini pia hata Dulla Makabila aliweza kumtetea Zaylissa akasema hana moyo wa hivyo, ana madhaifu yake lakini hana moyo wa hivyo, hana roho mbaya kiasi hicho kumnyima mtu chakula. Tumsikize Ostaz Juma na Musoma akizungumza.
Yo, nimeona interview Maimartha amefanya kuhusu ndoa ya Haji Manara na Zaylissa. Jamani, na hebu naomba tuweni Waislamu na tuwe wa kweli na tuwe wacha Mungu. Mimi niliyasema toka mwanzo kwamba Manara anatakiwa aangalie mke wa kuoa, sio wa kukurupuka. Sasa ameanza kuwapa watu pesa waseme uongo, eti amekuta ilizi, amekuta picha. Zaylissa hana upumbavu na hana muda huo wa kuweka picha nini bana, amloge nani? Pale kuna mtu nani Zaylissa amloge nani? Nani ili iweje? Sasa mtusitake kuficha kasoro tulizokuwa nazo kwa kudanganya Watanzania kwamba zimekutwa ilizi na picha si na manini ama la viungo. Hakuna, ni uongo. Manara ajifunze namna ya kuishi na mke. Nilishasema muda mrefu, Manara ajifunze namna ya kuishi na mke.